Ni perfect morning ambayo gari vile amekwenda kutubless asubuhi njema sana, tumeona mwanga wa jua. Tunawakaribisha wakuda na wafuatiliaji wote wa Abedi Vichwa Nyumbani, graphic stock mpendo hapa, TJ Mori aka hapa Mnyamwezi hapa. Eh bana wewe, tunatumaini sana umesha enjoy sana channel ya Abedi TV na mpaka sasa hivi bado wewe ni mfuatiliaji wetu na tunakushukuru sana, maana bila wewe sisi hatupo. Na wewe kama bado hujawa miongoni, basi hujachelewa, make sure umesubscribe channel hii na kubonyeza alama ya kengele ili kujipatia update yote. Yani vyema kusoma gazeti bado asubuhi, sio jioni, na epukana na tabia za fisi ambaye kawaida yake waga anakuja kula tu makombo ya nini ya simba. Kwa kubonyeza alama ya kengele mwanetu, unakuwa tupatia update zote kwa muda na wakati ambao vile unaofaa. Tupo zona 11 hapa, niko na mbaba hapa Safro King kama yeye hapa hivi, mzee wa udakudaku, mzee wa urembo hapa, kutaka kupiga marembo, sijui mazingira nini, kutengeneza vichwa, sijui wale mpaka na miguu yote anatengeneza, kucha bandia nini, kutaka mpaka na meno, mpaka na watoto bandia anatoa. Hiyo yani saluni yake ni shida konki sana master. Tuko naye hapa, tutapiga story 2 3 4 5 6 7 8 9 na kuendelea. Bana, natumaini umeshafurahi sana channel yako ya Abedi TV na tuko na baba hapa kama sisi nilivyokuambia hapa hivi. Yeah. Rotna, acha tumsikie. Tajua kazi zake zilianza lini mpaka sasa hivi ana faida gani? Vipi mapisi pale nini? Kama vipi tugata mpaka na manamba pale unajua? Anatengeneza mpaka vile na wabibi harusi na bwana harusi pale na washangazi harusi wote anawafanyia kazi. Kwa baba tuko naye hapa hivi. Contact yake utaipata kama utahitaji marembo zaidi, mpaka na clip zake tutakuachia nazo hapa, picha ambazo ameshazifanya kazi zake utawaelewa tu. Abedi Vicha Nyumbani, Ostoko mpendo hapa, graphic ndio tuko naye hapa. Inakuwaje kiongozi?
Safi.
Safi.
Poa sana.
Habari ya midai.
Nzuri kabisa.
Mbona poa sana?
Nipo. Sijapoa, nipo.
Upo
sana kabisa.
Oya, wana Abedi TV kama si nilivyowatambulisha kwa jina la Safro King, ama una jina lingine tofauti na Safro King?
Ndo hilo hilo. Yes.
Ni hakika
sana.
Au tu ni majina tu ya kujiweka King. Queen wako naye yuko wapi?
Queen wangu yupo. Ila sio public sana, ila yupo.
Una queen?
Yeah, yupo.
Na ndio kwa maana wewe ni king. Kwa una mke ni short au?
Ya mke, ya ninaye mke.
Mbaya hiyo. Yeah, jamaa ameshakuwa ana mke. Pamoja kwamba warembo wanakuja saluni kwake, ila bado anaendelea kulinda brand ya nyumbani. Anajiita king kwa queen anaye pale. Kwa mazingira ndo kama hayo. Wana Abedi TV walitaka hivyo ni kujua Safro kama Afro. Tuadisie kidogo kwanza kuhusiana kwanza na nini safari yako kwanza, nini ya saluni, mwalimu wako ulianza lini, kwa nini ulikuwa na maoni yale? Yani utupatie kwanza in short script fulani kuhusiana na ile kazi yako. Eh bana, mic unayo bana. Tumsikie hapa jamaa, tunampa mpaka na mic. Kwa hiyo kazi ni kwake. Kwa hiyo mimi na wewe tunakaa tu kwa kumsikia yeye. Haya.
Ya kazi yangu ni kwamba, historia fupi ya kazi yangu ni kwamba mimi nilianza kazi mwaka wa 2019 ndo nilianza kazi yangu, lakini pia nilikuwa sijajua, ila nilianzia kwa upande wa kushevu. Nafikiri ambao wanakumbuka zile mashini zile za mekanike zile zilikuwa ni kama mule hivi, yani kama zile ambazo zinasaga maungaunga zile. Yaani ulikuwa ukimshevu mtu ikiuma hivi mpaka mtu machozi yanatoka. Ndio nilianzia huko huko taratibu taratibu. Nilivyotoka hapo nikamtafuta mtu ambaye anaweza kanifundisha, nikampata Teacher Malgason. Alikuwa anafanyia kazi pale pale karibu na bucha ya zamani ya soko pale pale. Ndo ambako hiyo saluni ilikuwa inaitwa saluni USA Salon. Ndo ambaye alianza kunifundisha, alinipa uwezo wa kujaribu sasa kuhamia kwenye nafasi ya kushevu kwa mashine ya umeme. Nikaendelea, nikaanza kufanya vizuri, lakini pia sikuachia hapo. Akanipa kozi ya mambo ya urembo ya kike. Akaanza kunifundisha kusuka, kushonea wigi na mengineyo yale ya saluni. Namshukuru tu kwa kuwa hakuniacha sana, alinisupport kwa kiasi kikubwa, na ndo kitu ambacho kinanifanya mimi leo ninachukua mdomo, yani mkono wangu kwenda kwenye mdomo. Yani amenifanya mimi ni survive kimaisha. Japokuwa hali ya kambi, mazingira yetu, ila naamini hata nikitoka nje naweza nikachapa, nikapambana, nikalea familia, ya inawezekana. Mimi niseme tu Mungu ambless sana, ndo kazi zangu hizo. Lakini pia baada ya hapo niliachana naye. Ila pia kwanza nilikuwa mwanafunzi hapo, nilikuwa bado nipo darasa la 4. Mambo ya magonjwa yakatokea, nikapewa sumu.
Kwa hiyo nikakaa kwanza nyumbani muda wa mwaka mmoja. Kwenye huo mwaka mmoja ndo nikatafuta teacher hapo, akaanza kunifunza kazi. Akanipa kozi, nikashukuru Mungu. Kuna muda alikuwa anasafiri ananiachia saluni yake, na hiyo saluni ilikuwa ni ya VIP maarufu sana. Na kila kitu kilikuwepo, nikawa napambana, nikapambana, nakuja akakuta nafanya kazi vizuri sana. Ndio hivyo, ndo nikaachana naye. Nikarudi shuleni tena nikaanza kusoma. Baada ya hapo, na nilivyokuwa nikikaa nyumbani tu, baada nikitoka shuleni nakaa nyumbani, ila kuna brother mwingine akaja kunitafuta akaniambia, bana, nishafungua saluni lakini sina mfanyakazi na nimeambiwa kuwa wewe unafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo ndo na mimi nikaenda kuonana naye, akafungua saluni pale Stand Bar, karibu na Ben, yani Ben Stand Bar hapa zone ya 11 hapa ndo ambako nilikuwa nafanya kazi pale. Akanichukua nikaanza kupambana, nikapambana muda wa kama miaka miwili hivi I think. Baadaye Mungu ni mwema, akambariki akaenda zake Marekani, ngambo ngambo huko. Kwa hiyo na mimi nikakaa kidogo pale, na mimi nilikuwa najipanga taratibu. Nasema Mungu ni mwema, na mimi nikafungua kangu kamjengo kadogo kadogo tu hivi, yani sio kakubwa, lakini huduma ambazo zinafanyika mle ni huduma kubwa sana. Sasa hivi kazi yangu ipo zone ya 6 karibu na store, yani King class ya 13 pale, ukiuliza kwa saluni ya King Safa pale utapapata. Tunasuka huduma zetu, tunasuka, tuna plante, tunashona wigi, tuna shevu, yani wale vijana niseme wale ma superstar manani. Mimi hapa kazi yangu kubwa sana ambayo mimi naikubaliki sana, sifanyagi kazi za kitoto, nikishevu na shevu kweli na roho moja, nikikutengeneza kichwani, uwe mwanamke uwe wa kiume, nafanya kazi vizuri sana. Na ikiwa utahitaji contact zangu hapa, jaribu basi kuziandika 0744 21 51 13 ndo namba yangu hiyo. Kama hujasikia acha nirudie 07 44 21 51 13 mwishoni. Ndo namba yangu hiyo. Karibu sana, huduma zetu tunafanya kawaida, hatubagui, lakini pale kuna rasta zote tunauza pale, rasta, plante, kila kitu kipo, utakachokihitaji kipo. Kwa ndo kama hivyo historia fupi ya kazi yangu. Lakini pia pale nina mwanafunzi ambaye alikuja ajui. Niseme tu nishafundisha wanafunzi wengi. Nina mwanafunzi sasa hivi ambaye alikuwa hajui kushika mashini, kufanyeje, lakini sasa hivi wanamkubali, anafanya kazi vizuri sana. Lakini pia nimebahatika kupata mwingine ambaye anapambana naye kazi pale. Kwa hiyo ukifika pale, japokuwa usiponikuta mimi, kuwa na uhakika tu ukifika pale kazi yako itafanyika vizuri tu. Kwa hiyo ndo kama hivyo, tupo watatu pale. Uenda ukanikosa ukakuta mwingine, kazi zetu ni za uhakika sana. Kwa hiyo ndo kama hivyo historia fupi ya kazi yangu.
Aya, tumemsikia kama sisi nilivyokuambia tumpe mic, maana hapo bana story kama ndefu hivi. Sote tulikuwa tu ni wasikilizaji, maana tena mimi ndo kwanza hivi nisikia. Sasa kiongozi ametuambia alikaa pale kwa bosi nini Mnyamwezi pale pale zone ya kwanza, lakini mwisho wa siku alikuja ni kutoka. Labda hivi na tungelitaka hivyo nikujua. Ya, tutampa tena nafasi ya kujieleza sababu ya yeye kutoka ilikuwa ni nini? Malipo labda ya jamaa, sijui labda jamaa vile alizingua mkataba wao ulikueje, ilikuwaje, mambo kama vile na hayo. Lakini pia kitu ambacho atakuja hivyo ni kutuweka sawa, ni kusema tu kwamba tunaona vijana wengi wanakuwa na vile kutoka wanaenda kufanyia huko nje sana huko. Sasa tujui kama kule ndo kuna kila kitu au mwetu malipo yakoje tofauti na kule, au kazi za huko nje na za huko zikoje, kwa ndo tutampa tena muda ajieleze. Kwa sote tunabaki hapa ni wapenzi wasikilizaji na watazamaji. Oya.
Ya, ni kwamba niseme tu hii kazi hata hapa kwetu ya inalipa kwa ile kidogo inalipa, tunashukuru Mungu. Unajua kuna baadhi ya vijana wengine ambao hawajitumi sana na wanasema hakuna kazi, unakuta muda wote yuko na simu tu anapigia watu wa nje, bana nakosewa na nguo, kiatu, lakini sasa hivi mwenyewe nakabiliana na hiyo majukumu. Ni kwamba mimi kutoka kwangu pale sijatoka kwa ubaya au mkataba ulikuwa hujaisha, hapana. Ni kwamba nilikuwa mwanafunzi kama nilivyosema. Kwa muda ambao nilikuwa nikiumwa sana, nilia ya mikono, nikaachana kwanza na shule, mwaka mmoja ukapita, nikapambana. Mwaka ulivyoisha ikakuwa muda wa kusoma tena, nikarudi sasa shuleni. Lakini nilivyoenda shuleni nilikuwa ninachapa kazi pia. Naenda asubuhi, ikifika saa 5 naenda kujiandaa, naenda shule. Nikitoka shule tena kama ikiwa saa 10 na nakuja tena saluni. Sasa ikanijia na ugumu wa mimi kufanyaje Kupiga jiwe moja mandege wawili ikawa ni ngumu sana. Kwa hiyo nikasema acha kwanza na mimi nikae kwanza nisome. Maana nilikuwa na malengo nisome, Mungu akanisaidia nikasoma, nikamaliza shule. Lakini pia katika kusoma kwangu nilisoma, nilikuwa sifanyi tena hiyo kazi. Nilikuwa nikifika pale kwa sababu nilikuwa teacher na ni saluni ambayo nimepatia kozi. Namsaidia, nampiga tafu, wateja wakiwepo pale napambana kihivyo. Lakini pia nilikuwa nimetoka, lakini sikutoka kwa ubaya. Nikasoma. Baada ya kuwa darasa la sita nilisoma, ndio nikafeli mwaka wa kwanza. Huo mwaka wa kwanza, wa pili nikaingia tena shuleni darasa la sita hiyo. Nikaanza sasa kunani. Nikaendelea kusoma, ndo hapo huyo jamaa, huyo bosi akaja ambaye alikuwa anahitaji kufungua saluni. Kwa ikawa hivyo ya.
Haya basi poa, haina noma, fresh sana, perfect. Tunaendelea sana na kushukuru maana Abedi TV chora nyumbani bani. Jamaa tumesikia mpaka sasa hivi, labda tulitaka ni kujua mafanikio ya kazi yako ulivyojitenga na jamaa. Yaani tofauti gani ambazo umeziona ulivyokuwa kazini kwa jamaa pale na sasa hivi unapiga mwenyewe, faida zikoje kwa kukaa chini ya mtu na kujimanage wewe peke yako hivyo, unaonaje?
Ya faida zipo. Ni kwamba faida ambazo nimeziona, kitu cha kwanza unapokuwa mwanafunzi ni kitu ambacho unakuwa unajifunza, lakini sio kwamba unapewa malipo. Ni kazi ambayo unaifanya kwa kujali wewe kujua. Lakini pia nilipoenda kufanya kazi faida zipo, nilikuwa nikipata mshahara, lakini pia changamoto za kazi ni kwamba unakuta bosi alikuwa ni mtu wa kubana, hautatoka hapa nini, au ukitoka kidogo masimu muda wote bana, makasiriko nini hazikosi. Na hiyo ndio changamoto ambayo niliiona sana na ugumu, nikasema mbona kama nafungwa hivi, yani hata nikitaka kwenda msibani kutembelea ndugu ikakuwa ngumu sana, kwa sababu nina kazi ya watu. Siwezi nikachukua mamlaka ya kufunga ofisi muda ambao najisikia mimi wakati bosi hajaruhusu. Lakini pia baada ya mimi kuanza kupambana kivya kwangu mwenyewe, japokuwa ile ni kidogo, sina mtaji, lakini ile kidogo naona Mungu ni mwema, maana najisikia huru. Kukitokea shughuli fulani ya msiba nini, ninaenda, ninaamua, ninafunga, ninaenda. Si mimi naamini ni vya kwangu, hakuna ambaye atanisumbua. Lakini pia ninafanya kazi kwa uhuru. Kwa uhuru kabisa. Huenda mteja akaja, bana nahitaji ndiye unisukie kwangu, naenda namsuka. Hata nikifunga pale usalama unakuwa uko sawa kabisa kuliko ile ya mtu kusimamiwa na kazi ya mwingine mtu, inakuwa na ugumu sana. Yaani niseme tu changamoto ambayo ilikuwepo sana ni ile kusimamiwa, kuongozwa sana na mwingine mtu. Ya ndio changamoto ambayo nilipata, na faida ni kwamba niko huru. Kile chochote ambacho najisikia kukifanya ninakifanya, ambako najisikia kwenda ninaenda. Ndio kama hivyo.
Aya basi poa, tumeshamsikia na kama ule msemo ambao vile wanaosema bana, cha mtu akina heshima, kwa cha kwako mwenyewe ndo kinachokuheshimisha. Ndio kwa maana jamaa kaona anzishe issue yake mwenyewe, awe mjasiriamali, ajipambanie kama yeye mazingira nini, na ameshatoa location mahali ambapo anapopatikana, kwa wadada ni nyie tu sasa. Kuhusiana vile na masuala ya bei, ameshatoa namba hapo. Siwezi nikamuuliza bei zake zikoje, inategemea na vile kwanza unataka nikusuka nini, unataka kufanyiwa nini. Hatuwezi hapa hivi tukamuuliza direct bei zako zikoje. Vitu viko tofauti, na kuna wale ambao vile unakuta kichwa ni kikubwa hivi, itakuwa na gharama yake. Mwingine kwa kichwa kadogo hivi, kwa hiyo aje kwanza akuone kwa ndo atajua huyu hivi na hivi bei yake ni na hii, lakini bei zake amesema ziko sawa kabisa, perfect. Usijali sana, pamoja kwamba watu wanaenda nje nini, hata hapa watu wanapiga wanaweza sema tu mazingira tu ndo kama hayo hivi. Na hii ni Abedi vitu nyumbani. Usitoko mpendo hapa graphic, labda tungelimwambia kiongozi hapa neno moja basi kwa wafuatiliaji wa channel yetu, naambia
Ya bana, hii hapa ni Abedi TV. Cha kwanza mimi nashukuru sana kunitembelea, na kwa wale ambao hawajawahi kuniona lakini nahisi naonekana sana kwenye Abedi TV. Ni kwamba kama wewe hujawahi kubonyeza alama ya kengele au hujawahi kuona kipindi chochote cha Abedi TV, huenda hiki ndio kikawa cha kwanza. Basi jaribu kusubscribe, fanya comment pale, like na kushare ili kupata vipindi mbalimbali vya Abedi TV. Asante sana.
ya kama sasa amesema ndio hivyo tu, ni kushare tu na kulike, comment channel Abedi TV, wajipatie update kwa muda ambao unaotakiwa. On mic graphic Rauleke Jio Mori. Usitako mpendo hapa. Behind camera kwa mzee baba Santo pale anafanya mauda kumwenga. Nilikuwa na Safro King the boss. Pia huyu hapa hivi ni mtangazaji wetu wa Abedi TV channel nyumbani. Kwa Na watangazaji pia wana vipaji tofauti tofauti. Maybe na wewe una kipaji chingine tofauti na hicho ambacho unachokifanya. Endelea tu kupambania ndoto yako, utaweza, utatoboa. Wengi walianza chini vile mabosi, hatimaye sasa hivi wanajipata kama wasanii, sijui malebo vile za wakina nani, za kina Platinum. Sasa hivi ambao wanajitegemea kina Van Boy, lakini walianza kwenye lebo za watu wengine. So kwa kuwa anda mtu mwingine sio kosa na sio dharau, ni namna fulani vile tu ya kujipata. Mtu waga hawezaki peke yake, utaanza taratibu, mwisho wa siku utakuja uweze bana. Tukutane hata kwenye vipindi vingine.
Abedi TV, jicho la nyumbani.